Ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, pengine utupe tathmini yako, una vipi hasa katika usalama wa elimu ukiangalia katika mataifa mbalimbali hapa Afrika?
Asante, shukran. Niseme ya kwamba tunapofanya tathmini ya masuala ya elimu na haswa kuangalia, je, ni mustakabali gani ambao umewekwa tuseme na asasi ambazo zinahusika na pia serikali. La kwanza ambalo lazima tuweze kusema ni kwamba usalama wakati elimu inaenezwa, na ikumbukwe ya kwamba huu usalama sio kwa wale ambao wanafanya masomo, bali pia ni kwa wale walimu na pia wadau wengine pengine ambao wanafanya kazi kuhusikana na mambo ambayo yanakumbatiana na elimu. Lakini pia wakati kunakuwa na changamoto hasa katika mataifa, ukiangalia kama ni eneo mathalan tuseme eneo la upembe wa Afrika au maeneo mengine ya Afrika na pia kwingine duniani, unapata kwamba panapokuwa na vita au migogoro au panapokuwa na visa vingine ambavyo vina kinzana na hali ya usalama, basi vinaleta hali kubwa ya hatihati ambayo inachangia sana kuonekana kwamba kuna utovu wa usalama. Kwa hivyo inatishia kwa hali kubwa sana wale ambao wanapitia hali ya masomo katika viwango tofauti, kuanzia viwango vya elimu ya chini hadi viwango vya elimu ya juu hadi vyuo vikuu. Kama ulivyosema pale chuo kikuu cha Garissa kilipovamiwa, basi unapata wale wanafunzi wanapata kuhatarishwa na pia inatia hofu kubwa sana. Kwa hivyo unaona kwamba hata wanafunzi wanagenzi ambao wanasoma katika hivi viwango na pia wale wazazi wao wanakuwa na sintofahamu kubwa sana, na pia kunakuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na huu usalama.
Katika hilo hilo, kwa muktadha wa hapa nchini, kwa uzoefu ambao umekuwa nao kama